Hii ni SNS, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Nipo na Lizy Lee. Mara mwisho nizungumza naye alikuwa na ngoma nyingine ambayo inaitwa Nigande. Sasa hivi ana ngoma nyingine tena mpya inaitwa Uwaa. Mara ya mwisho pia wakati nazungumza naye alikuwa na mirasta mirefu mpaka inagusa chini hapo. Liz, vipi?
Safi.
Habari za miezi kadhaa?
Nzuri. Yeah.
Mara ya mwisho mimi wakati nazungumza na wewe hapa kwenye Nigande Tour ukanieleza kwamba una rekodi nyimbo nyingi sana na kwenye maktaba yako kuna nyimbo nyingi sana ambazo zipo.
Mm. Yeah.
Sasa kwa kuona hii ya sasa naanza kuamini kwamba wewe hujaja kutania.
Yeah, kweli.
Ukweli eh?
Yeah.
Sasa tangu tuzungumze mpaka leo mengi yametokea. Kipya nini zaidi ya ngoma hii hapa? Unafanya nini sasa hivi?
Najishughulisha tu na biashara zangu nyingine, lakini pia naendelea kuandaa kazi nyingi zaidi ili watu wangu, yaani mashabiki zangu waendelee kuenjoy mziki wa Lizy.
Okay. Yeah.
Ya, kwa hiyo bila kukosa mziki wangu pia kuna mashabiki zangu wengine bado wamekuwa kama ni wateja wangu.
Oh yeah.
Yeah.
Na ulinieleza kwamba wewe pia ni mtu ambaye una deal na ususi, saloon na nini. Ndio biashara ambayo unaendelea nayo.
Yeah. Yeah.
Okay, hauja stop bado. Kama kawaida, kama kawaida.
Yeah, bado sija stop. Yeah.
Okay, sawa sawa. Well, so umerekodi zaidi nyimbo tena. Sasa hivi sisi tutakuwa na nyimbo 100 na ngapi?
Hey, wow. Sasa hivi nadhani naelekea kwenye 100 na yeah.
True story ama unatujaza Liz?
Ni kweli wewe siku unaweza ukatembelea studio kwetu afu ukajiambia Lizy, hebu anza ku play ngoma yako moja moja, afu mwenyewe utajishuhudia. Unaweza ukaja labda kwenye saa 12 mpaka saa 6 bado unasikiza nyimbo zangu.
Okay.
Yeah.
So Sjizo Music ni kuna studio kabisa iko hapo. Kwa ndio maana kwamba inakuwa rahisi wewe kurekodi nyimbo nyingi.
Yeah, tuna studio. Yeah.
Okay. So nataka nijue zaidi kuhusiana na studio. So kuna producer kabisa pale wanafanya kazi ama mnatoa producer wengine kwa ajili ya kufanyia studio?
Pale tuna producer wetu ambaye yupo anafanya kazi, lakini pia mara nyingine huwa tunapenda kuchukua producer wengine kwa ajili ya kubadilisha ladha ya muziki.
Okay. Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Okay. Producer wa pale wa muda wote anaitwa nani?
Ghost is the baddest.
Aha, ametengeneza ipi ngoma?
Katengeneza Nigande, ametengeneza Utoki, ametengeneza Ndoa. Yeah, ila sasa hivi nimebadilisha kidogo producer, nimemtumia Badman Jordan ya ili kujitahidi kubadilisha muziki kidogo, watu wasinizoea kwamba namtumia producer mmoja.
Na hii sasa hivi? Kweli. Na Badman Jordan katengeneza kwenye studio yake ama aliletwa pale nyumbani?
Na aliletwa nyumbani. Yaani mtu ambaye yuko mara nyingi pale pale. Yeah.
Miongoni mwa wanafamilia Sjizo.
Yeah.
Okay, safi sana. Na so far vipi umeonaje muziki tofauti yako mwenyewe ukijipima tangu utoe ngoma ya mwisho Nigande na sasa hivi unaua? So far wewe mwenyewe ukijifanyia tathmini unaonaje maendeleo binafsi yako mwenyewe?
Kwanza nasema mimi nashukuru mapokezi yamekuwa mazuri, maendeleo ya Lizy naona nazidi kukua, napata mashabiki wapya, napata moyo ya kwamba watu wengi wananiambia Lizy unajua, Lizy pambana, Lizy. Kwa hiyo ninavyozisikia hizo zinazidi kunipa nguvu ya mimi kuendelea kusonga.
Okay.
Yeah.
Na kwa muziki, kwa mwanamuziki wa kike kama wewe, najua sio rahisi, unakutana na vitu vingi. Wewe una bahati wewe kwamba una management. Mara mwisho ulikuja na watu wengi sana hapa.
Yeah.
Leo umekuja na mtu mmoja, meneja yako.
Yeah.
Nachomaanisha ni kwamba at least wewe kuna namna watu wanakushika mkono kwa maana tunaenda hapa na vitu kama hivyo, lakini bado naamini kwamba sio rahisi.
Yeah.
Changamoto kubwa zaidi wewe tangu uwe chini ya Sjizo Music kama msichana kimuziki, wewe unazionaje? Ili ni zipi, na ili ambaye anakutazama hapa na ana hamu ya kuwa kama wewe aweze kuzijua walau moja tu,
Yaani changamoto za mimi kuwa chini ya lebo yangu.
kuwa mwanamuziki wa kike Tanzania?
Changamoto zipo kwa sababu yani kwanza changamoto ya kwanza tunayoipata tunapoelekea kwenye interview. Ya huko unapotaka labda ngoma yako ipigwe nini nini, unakuta sehemu nyingine unaenda watu wanachukua namba yako afu baadaye inakuwa usumbufu, wengine wanakumind, yani ile kuwekea bifu, yani imekuwa hizo zinakuwa nyingi sana. Nazo ndo changamoto ambayo hata msichana ambaye anataka kuanza mziki ajue atakutana nazo na ajue jinsi gani ya kuweza kuzikabili.
Okay. Okay.
Yeah.
Kabisa ni changamoto ambazo unaona kila mwanamuziki wa kike nimemuuliza amewahi kuigusia hiyo vile vile. Unaona, tuongee kuhusiana na hii kazi mpya Uwaa, kazi nzuri sana kwa kweli. Shout out sana kwako, una melodies Nzuri sana.
Asante sana.
Umeandika mwenyewe ama kuna mtu kakusaidia?
Ngoma ya safari hii hajaandika Lizy. Yeah, ameandika Jordan mwenyewe ambaye ameproduce ngoma na ambaye amehusika kuitunga hii kazi.
Aha. Okay.
Yeah.
Okay. Haikuwa kazi ngumu kuimba testi melody ya mtu mwingine au uandishi wa mtu mwingine? Haikuwa kitu kigumu kwako?
Kwa Lizy sio kitu kigumu kwa sababu mimi napenda kujichanganya, unajua sidili na muziki mmoja.
Okay.
Lizy anaimba muziki wowote na naimba, naweza nikaimba singeli, nikaimba kazi yoyote ile ambayo nahisi sauti yangu ina fit, mimi nafanya.
Okay. Oh.
Kwa hiyo haikuwa sana na changamoto kwa sababu kabla hata ya hii na kazi nyingine ambazo zipo ya za aina hiyo.
Ambazo mtu mwingine kaandika.
Yeah, zipo pia. Kwa hiyo niseme kwangu mimi changamoto haikuwa kubwa sana katika hii kazi. Labda changamoto ambayo nimeipata ni kukubaliana ya kwamba kuna baadhi ya vitu alitunga katika huu wimbo, yani idea ya wimbo kulikuwa kuna mvutano kidogo.
Yeah.
Yeye anataka idea nyingine, mimi nataka idea nyingine. Kwa hiyo mshakutana watunzi wawili na kuna kule kuvutana ya kwamba kitu kipi kikae cha yeye anayenitungia au mimi niweke idea zangu.
Na ilikuwa ni mliandika pamoja yani?
Kwa mwisho wa siku,
Hakuwa kwamba ameandika afu anakupa wewe.
yeah. No, ili studio pale pale ya beat imepigwa, nikamwambia leo Jordan nataka usimame wewe ufanye hii kazi.
Mlishirikiana. Okay.
Ya, ila kwenye idea ndo kuna mvutano kidogo.
Ambao ulitokana na nini? Na ujumbe uliomo mle au mawazo fulani ambayo wewe unaona kama vile sio, au ilikuwaje?
Yaani mimi nilikuwa nataka idea nyingine. Mfano labda nataka labda niongelee, niseme labda naongelea labda ndoa.
Yeah.
Huyu anataka niongelee labda uchumba. Yaani ndio vitu ambacho kilikuwepo hapo, yaani ile mvutano wa hivyo.
Ah. Okay. Na mara nyingi kama hivyo, mwimbaji, mwandishi wa kiume akimwandikia mwimbaji wa kike inabidi avae viatu vya msichana ili aweze kubeba hisia na nini, mantiki vile vile, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukajikuta umeimba wimbo wenye mantiki ya kiume wakati wewe ni msichana.
Yeah.
So mtu ambaye anaweza akaandika nyimbo za msichana na zika sound vizuri, shout out sana kwake, sio kitu kidogo.
Yeah, ni kweli. Yeah, anastahili pongezi.
Anastahili pongezi. Na video clean nzuri sana.
Yeah.
Tulikuwa tunaongea kabla interview hapa, ukaniambia kwamba ni Jose ndio amefanya hii kazi.
Yeah, ni kweli.
Big up sana kwa Jose, kafanya kazi kubwa sana. Well, ukilinganisha ile ya kwanza, hii ya kwanza I mean iliyopita, namaanisha Nigande, mlisafiri kwenda wapi ilikuwa ulisema?
Unajua kabla Nigende ilikuwa ya kwanza tulifanya Minaki, lakini kuna kazi mbili hapa nadhani sijaja hapa.
Kupata ule msitu ule. Oh, kuna kazi mbili zilitokea katikati.
Yeah, zipo katikati hapa ya.
Okay, sasa unaona.
Sababu kazi ya pili nilifanya na G-Nako Hautoki, ya tatu Ndoa nimefanya mwenyewe, imetoka mwezi wa Ramadhani.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kazi yangu ya nne.
Ah, ulitoa ngoma mwezi wa Ramadhani.
Yeah.
Ndio maana wewe ulipishana na masikio mengi sana bila shaka, lakini ni ujasiri huo.
Yeah, lakini imefanya vizuri.
Oh, okay. Unaona sasa mara ya mwisho tukuzungumza ilikuwa ni gani? So kuna hiyo uliyofanya G-Nako na Ndoa.
Yeah.
Wow. So far unaweza ukasema una kazi nne official kutoka ukiwa SGZ Music.
Yeah, ni kweli.
Okay, sawa. So ile ya mwisho nasema sasa, yani ya mwanzo ambayo tulikuwa tunazungumzia hapa Nigande, yenyewe ulisafiri, ulienda wapi ulisema?
Ile tulifanyia Kisarawe, Minaki.
Kisarawe, yes. Hii sasa hivi video ilikuwaje utengenezaji?
Utengenezaji ulienda vizuri, location ilizotumika tumetumia Slipway pale ya, na pia tumetumia indoor iko Mikocheni.
Ah, okay.
Yeah, kwa hiyo ni location mbili tumetumia, lakini nadhani director alijua kucheza nazo.
Yes.
Yeah, kacheza nazo sana.
Video safi sana. Well, kumshirikisha G-Nako, hey, sio kitu kidogo. Uliwezaje kumpata mtu mzito?
Changamoto zilikuwepo za kumpata kwa sababu kwanza G alikuwa amini kwamba anaweza Lizy anaweza akawa labda msanii mzuri.
Yeah.
Anasema ndo kwanza naanza kweli, ndo kwanza katoa kazi ya kwanza, alafu mimi nifanye naye, alafu kiangalia style ambayo niliimba mule nilikuwa slow sana, kwa hiyo kutegemea kama mziki ambao yeye anaofanya mimi naweza nikakaa.
Lazima una wasiwasi, yeah.
Kwa hiyo ilikuwa changamoto. Lakini mwisho wa siku yeye alikuwa tu anasema mwambie Lizy aendelee tu kufanya kazi nyingine, yani afanye tu, yani endelee kurekodi kazi nyingine, ipo siku tutafanya. Lakini bosi wangu ikabidi sasa yani management yangu ikae, iambie hebu hivi mshai kumsikilizisha kwanza nyimbo zake Lizy nyingine?
Yeah.
Kaambia hatujawahi. Kwa hiyo mlimuonesha ile ambayo imetoka Akamwambia jitahidini tumtumie kwanza kazi yake nyingine zilizopo zile ambazo zinaendana na muziki wake G, tumtumie azisikie alafu tumsikie atasemaje.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku G alivyotumiwa akalizika, akasema yes, Lizy anaweza, mimi nitakuja. Kwa kwanza nimshukuru pia kwa sababu ni kitu kikubwa ya kwamba Ameamini uwezo wangu, lakini pia kuchukulia udogo wangu labda Lizy aje huku sijui wapi, tafute studio wapi.
Yeah. Yeah.
Alikuja studio kwetu na tukafanya ile kazi.
Oh, okay.
Yeah.
G-Nako ni mtu poa sana kwa kweli. Na shara sana kwake kwa hilo. Akikubali kazi na akaona kuna talent hapa, hana ganoma. So big up sana kwake. So hii huwa kwa mtu ambaye hajaisikiliza, ujumbe hasa nini unaozungumziwa?
Hii bwana inahusu mapenzi tu kama yani inavyozungumziwa.
Okay.
Yeah, lakini mahusiano ya umu ni binti ambaye anampenda mtu lakini kufikisha hisia zake anashindwa. Kwa hiyo anafikiria labda pengine akinywa pombe ndo aweze kuzifikisha hisia zake.
Okay.
Yeah.
Okay. Na so far mimi na pongeza sana kwa juhudi ambazo mnazo, kwa sababu naiona sana hii kwenye Instagram, wapi, media tour umepita sehemu nyingi sana. So inaonyesha namna gani ambavyo wewe mwenyewe binafsi pamoja na management inavyo pambana kuhakikisha Lizy anakwenda mbele.
Yeah.
Big up sana kwa hilo.
Asante.
Sasa kwa mziki wote huo uliorekodi, tunapataje package fulani ambayo ni mkusanyiko, album, EP au kitu chochote? Kuna mpango wa kuleta EP ama album?
Yeah, nadhani mpango upo, lakini sitaweza kuzungumzia kwa sasa hivi kwa sababu hiyo ni swala la management, yani wakae chini kuzungumza ya kwamba waamue Lizy anaenda na EP au anaenda na album.
Okay. Waamue. Yeah.
Ila kwa nilivyosikia tetesi msanii ni mimi, sasa naongelea mimi. Huo mpango upo.
Huo mpango upo.
Yeah.
Na kuna, achilia mbali G-Nako, kuna watu wengine ambao umeshafanya nao hata kama usipowataja?
Yeah, nimefanya na collabo 8 ambazo zipo tu.
Okay.
Yeah, na zimeshakamilika kila kitu na video tayari.
Na ni za wasanii wenye level hiyo hiyo kama kina G.
Yeah, na wengine pia wakubwa pengine zaidi.
Na nje na mpango huo?
Nje, yeah, nje na collabo moja Kenya.
Oh.
Ila siwezi kumzungumzia nani.
Oh. Oh, yeah.
Yeah.
Very good. Napenda hiyo speed ambayo mnayo. So Lizy Lee ana ngoma yake hiyo mpya inaitwa Ua. Ngoma nzuri sana. Utaipenda. Ninakuwekea hiyo link kwenye description ya video hii. Tafadhali nenda kuitazama video ya Ua. Jose kaongoza video hiyo, lakini producer anaitwa
Jordan.
Badman Jordan ndio ambaye ameongoza, ametengeneza muziki huo mzuri kabisa ambao masikio yako lazima yataupenda. Ungependa kutupa test kidogo ya kilichopo kwenye Ua?
Yeah. Mbona wenge sijalewa na yumba, yeah. Nimedata na kaboy sisi bure ni chumba, yeah. Lete moja nigongewe mama Musa, yeah. Mimi nataka ni mchana sije kupusa, yeah. Kama nikimpata tutagandana, nitaupiga mwingi kama Maradona. Yeah.
Ataupiga mwingi kama Maradona. So fanya hivyo, ngoma nzuri sana. Msikie hapa wanaimba live, lakini unasikia sauti tamu kweli kweli. Sasa je, ngoma yenyewe ukisikiliza ikoje? Tafadhali fanya hivyo, link kwenye description ya video hii, nenda ka support talent mpya hii ambayo inafanya vizuri sana. So far ana track 4 ambazo ni official videos, zote zina video, si ndio? Hata zile mbili, G-Nako na Ndoa, bila video.
Yeah. Yeah, sija kutoa nani nyimbo bila video.
Yeah. So amejipanga yeye na management yake, jipanga sana. Fanya hivyo, tazama hii video, lakini pia subscribe kwenye channel yake, sababu naamini ana vitu vingi sana vitakavyokuja. So wanakupataje Instagram na kwingine ku catch up na wewe Liz?
Instagram natumia @lizylee_tz. Kwenye YouTube channel yangu natumia Liz ya LIZ underscore na Lee ya LEE. Msisahau tu kusubscribe ili muendelee kupata kazi nzuri zinazokuja.
Na furahi sana pia wewe ambaye umekuwa nasi mpaka mwisho wa mahojiano haya. Liz Lee, mpokee tafadhali, kashathibitisha kwamba she got it na ana uwezo mkubwa sana wa kufanya muziki na kutuwakilisha mbeleni kwenye anga za kimataifa. Liz, kila laheri, na penda uwezo wako na kubali unachokifanya, na naamini mbele ya safari tutakuwa tunaongea story tofauti.
Asante.
Don't give up.
Okay.
Au sio?
Yeah.
Frederick Bundala Skywalker ndio jina langu. Asante kwa kuwa nasi. Kwaheri.